Nianze kwa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Anafahamu niko hapa. Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yake kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo vya ulinzi na usalama vikishirikiana. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, jambo ambalo amenielekeza nije kutizama na kulitolea maelekezo. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha usalama wa Tanzania pamoja na mali zao zinazidi kuwa salama. Naomba nitumie nafasi hii nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tafanya kazi usiku na mchana kwa kushirikiana na vyombo vingine kuhakikisha eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuwa salama sana. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuwezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuweza kutimiza wajibu wao. Mheshimiwa Rais, tunaona jitihada kubwa ambazo anaendelea kuzifanya kuhakikisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinapata vifaa vya kisasa kwa ajili ya kukabiliana na matishio ya aina yoyote ambayo yanaweza yakajitokeza ya kuathiri usalama wa Tanzania pamoja na mali zao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, imeelezwa hapa changamoto ambayo ilijitokeza na mimi nimefika kwanza kuwapa pole wazazi wa watoto wetu wawili ambao walipata changamoto ya tukio baya na la kusikitisha la kutekwa na wahuni ambao mpaka ninapozungumza hapa, kwa kazi nzuri ya jeshi la polisi katika kukabiliana na uhalifu na tendo la kikatili ambacho walikifanya na katika kuhakikisha watoto wetu ambao walikuwa wametekwa wanaokolewa wakiwa hai. Sasa katika jitihada hizo ambazo RPC Mtafungwa alishaeleza katika kujaribu kukabiliana na matishio hayo, bahati mbaya wale wahalifu ambao walikuwa wameweka maisha ya watoto wetu hatarini, katika kukabiliana nao, bahati mbaya majeraha yale yakasababisha wale wahalifu kupoteza maisha. Na katika hili mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tusiingie kwenye kujaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuona namna ambavyo wanaweledi katika kutimiza wajibu wao. Tukiingia katika majaribio, yatakayotupata ni kama hiki ambacho kimewapata wale wahalifu ambao wamefanya jambo la kikatili na kuteka watoto wetu wakawazuia katika nyumba fulani, wakiomba hela nyingi ziweze kutolewa kwao ili waweze kuachia watoto wetu. Mimi wito wangu kwa yeyote yule ambaye anadhani anaweza akajaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wito wangu usijaribu. Wanasema sumu haifanyi nini? Haionjwi. Sasa kilichowapata hawa wawili, wale wengine ambao wanadhani wanaweza wakajaribu utayari wa vyombo vyetu, wito wangu kwao ni kwamba wasisubutu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havitakuwa na muhali na mtu yeyote.
Ambaye atajaribu kuhatarisha maisha ya Watanzania kwa tamaa binafsi. Maana hawa wahalifu wao kazi yao ilikuwa ni kupiga simu, msipoleta kiasi hiki watoto hawa wanapoteza maisha yao. Nitumie nafasi hii kwanza kuwapa pole sana wazazi wa watoto hawa, ndugu, marafiki na sisi wazazi wote na walezi, kwa sababu kitendo hiki mzazi yeyote na mlezi yeyote kwa kweli unapokisikia au kukitizama kinasononesha sana, lakini naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, hivi ninavyozungumza watoto wetu wako salama na wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo naomba niwape pole sana wazazi wa watoto hawa, niwape pole mkurugenzi na shule. Najua watoto ni sehemu ya jamii hii, na upande wa serikali tutaendelea kufanya kile inavyowezekana kuhakikisha saikolojia ya watoto wale tunairudisha katika hali ambayo walikuwa nayo kabla hawajaingia kwenye hii changamoto. Nikupongeze sana Mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza RPC Mtafungwa na timu yako kwa kazi nzuri ambayo mlifanya kuhakikisha watoto wetu tunawapata wakiwa wazima, wakiwa salama. Hongera sana RPC. Hongereni sana Jeshi la Polisi ambalo chini ya RPC Mtafungwa mmeweza kufanya jambo hili ambalo kwa kweli tuendelee kuwathibitishia wana Mwanza na Watanzania, jeshi letu la polisi pamoja kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama wataendelea kuwa timamu, wataendelea kushirikiana na kuendelea kushirikiana na raia wema katika kupata taarifa za kiintelijensia kuendelea kukabiliana na uhalifu hapa nchini. Na wale wapambanaji wetu ambao wamefanikisha zoezi hili kufanyika kwa weledi mkubwa na kwa ujasiri, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nitapata muda wa kukaa nao na kuwashukuru kwa kitendo cha kishujaa hiki ambacho wamekifanya, na nitumie nafasi hii kuwapongeza maafisa na askari wote ambao wamefanya matendo haya ya kizalendo, ya kijasiri, na tuendelee kuwatia moyo na kuambia serikali tunatambua kazi nzuri wanayoifanya, na ndio maana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anaendelea kuweka mazingira wezeshi ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine kuendelea kutimiza wajibu wao. Kwenye upande wa vifaa na mitambo na teknolojia, Watanzania nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi ukiangalia magari ya jeshi la polisi, mitambo, hata Watanzania mmeshuhudia tunaweza kufanya mikutano mikubwa ya kidunia ndani ya nchi yetu. Dunia imekuja kwa ajili ya mikutano mikubwa. Kila mmoja anayekuja Tanzania anapongeza weledi na utimamu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha Tanzania inakuwa salama kwa kila sisi wa Tanzania, lakini na mgeni yeyote ambaye anakuja. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha jeshi la polisi kuwa na vifaa vya kisasa kukabiliana na matishio ya aina yoyote pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Niliona juzi wakati na mikutano ya nishati duniani, marais makumi walikuja pamoja na wakuu wengine wa serikali, lakini juzi mkutano mkubwa wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki, marais mamia wakaja na vifaa vile ambavyo vinazunguka mtaani, wengine wanaviita hata vifaru, lakini vifaru sasa hivi haviko kwenye jeshi la wananchi Tanzania, lakini hata jeshi la polisi wana mitambo ambayo inaweza ikakabiliana na matishio ya aina yoyote. Yote hayo tunayafanya kwa sababu tunaye rais na amiri jeshi mkuu ambaye anataka nchi yetu iwe salama na amani muda wowote.